Ishu ambayo pia inaendelea kule Tanzania, ambayo pia ni ya uchaguzi unaenda karibia tu, ambao pia utakuwa unafanyika 29, ambao pia ni uchaguzi ambao pia umekuwa tofauti zaidi na uchaguzi ambao ama chaguzi ambazo pia zimewahi kufanyika Tanzania. Kwa mara hii Watanzania wengi tu zaidi walikuwa wanasema tu ya kwamba ama wanasema ya kwamba siku ya uchaguzi wataweza kufanya demonstration, wakisema tu ya kwamba wameweza kulearn vitu mingi sana kutoka tu hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia kimeweza kuwatia wasiwasi sana polisi wa kule Tanzania na jeshi la kule Tanzania, na ni kitu ambacho pia kimeweza ku raise concern to East Africa na Wakenya ambao pia wamekuwa tu wakicomment pale katika mitandao za kijamii wakisema tu ya kwamba wako tayari kuweza kuwasaidia Watanzania wa kila kitu ambacho pia wataweza kuhitaji na pia tu tactics za kuweza kufanya demonstration, kwa sababu Wakenya tu wamezoea ama wako na uzoefu zaidi wa kuweza kufanya demonstration hapa nchini Kenya. Na sio hivyo tu, pia Ibrahim Traore ambaye pia anajulikana sana kama kiongozi wa Burkina Faso pia ameweza kutoa tu statement yake pale katika Twitter akisema tu ya kwamba ina mahali imefika, ni lazima tu viongozi fulani waweze kutolewa madarakani kupitia jeshi, akizungumzia tu issue zima ya rais wa Tanzania ambaye pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimzungumzia tu hapa Afrika kuanzia hivi majuzi, baada ya kusema tu ya kwamba hakuna maandamano yataweza kuendelea Tanzania ama mtu yoyote ataweza kuruhusiwa kuweza kuandamana siku ya uchaguzi, akisema tu ya kwamba wataweza kamatwa wote ama tu wataweza kuchukuliwa sheria ama wakipatikana tu huenda tu labda wakaweza kuhukumiwa kifo, kitu ambacho pia kimeweza kufanya Ibrahim Traore akaweza kutoa statement yake pale katika Twitter akisema tu ya kwamba viongozi kama hao wanafaa kuweza kuchukuliwa hatua kali zaidi ya kijeshi, kitu ambacho pia labda tu anajaribu tu kuweza kuongea na jeshi la Tanzania kujaribu kuweza kuchukua hatua ili kuweza kusaidia nchi yao, kwa sababu si mara ya kwanza kuenda kuweza kuona jeshi wakichukua nchi mbalimbali. Tuliweza kuona hivi majuzi Madagascar, jeshi lilichukua baada tu ya wananchi wake kuweza kuandamana, likaweza kufanya tu jeshi likaweza kuchukua madaraka, na pia kule Burkina Faso, na sasa hivi tu Tanzania watu wengi tu zaidi wanaendelea ku raise concern siku tu ya uchaguzi ikiendelea karibia kule Tanzania, ambao pia ni 29 Oktoba, ambao pia Samia Suluhu ameweza kusema tu ya kwamba hatakubali maandamano yoyote, na huku watu wakisema tu ya kwamba hawataenda kupiga kura. Kama kuna mtu atapiga kura basi itakuwa tu labda ni Samia Suluhu mwenyewe anajichagua, kwa sababu tu tayari rais wa Tanzania alikuwa ameweza kumshika opposition leader Tundu Lissu ambaye pia mpaka sasa hivi yuko ndani na hata kuwa katika ballot, na ni kitu ambacho pia kimeweza ku raise concern, na ni issue ambayo pia Wakenya wengi wanafuatilia tu hapa Tanzania, na pia tu Ibrahim Traore ambaye pia ni rais wa Burkina Faso, maoni yake ambayo pia ameweza kutoa ni maoni ambayo pia yanaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Katika Udaku 254 unaendelea kufuatilia issue nzima kule Tanzania, una make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskila.
You know what? Yeah, this is it.